Nilichokiona jana cha utofauti ni spirit ambayo wamekuwa nayo Madenge. Hata baada ya kufungwa goli la pili hawakuonekana kuwa wanyonge uwanjani. Waliendelea kupambana kuhakikisha kwamba matokeo wanayapata. Kwenye mpira wa miguu tunasema saikolojia huwa ina nafasi yake kubwa sana kwenye matokeo yoyote yale uwanjani. Yaani mnavyopoteza mpira, kama mnavyofungwa goli, kama hauna wachezaji ambao wana uzoefu, hauna wachezaji ambao tayari wameshakuwa wamekomaa kwenye mashindano, inaweza kukusumbua sana kufanya comeback kama umeshafungwa. Lakini unaona baada ya Madenge kufungwa goli la pili, kwa sababu ndio walitangulia kufunga, wakasawazishiwa halafu wakafungwa tena. Baada ya kufungwa goli la pili, nilitegemea kuona maybe labda ungeona wachezaji labda hata body language ingejieleza, wangekata tamaa kwamba wasingekuwa na uwezo wa kusawazisha. Lakini unaona baada ya kufunga goli la pili wameenda half time, wamerudi half time, wamerudi kipindi cha pili, bado spirit yao imebaki pale pale. Walikuwa wanapambana sana kuhakikisha kwamba matokeo yanapatikana. Ndio kitu ambacho nimekiona zaidi kwa upande wao. Yaani ni timu ambayo haijakata tamaa mpaka pale ambapo filimbi ya mwisho inapulizwa. Na wamefunga goli dakika za mwishoni. Baada ya kufunga goli dakika za mwishoni, mechi ikaenda ikamalizika. Mechi imemalizika, wameenda kwenye mikwaju ya penalti, wameshinda. Sasa kwa ile spirit ambayo walikuwa nayo jana, inanipa imani kwamba huenda msimu huu wakafika wao ndo wakawa mabingwa kwa mara nyingine tena. Tukashuhudia bingwa ambaye ametoka kwenye michuano kwenye hatua za awali mpaka kuchukua ubingwa. Inawezekana ikatokea kilichotokea pia msimu uliopita kwa Vifundo ambao waliingia kwa mara ya kwanza kwenye mashindano, lakini moja kwa moja walienda mpaka wakachukua ubingwa. Kwa hiyo inawezekana ikatokea pia kwa Madenge kwa siku kwenye michuano ya msimu huu.